Hello, habari. Naitwa Dr. Omar kutoka Royal Polyclinic. Na leo nitaongelea kitu ambacho ni kipo common sana kwa watu wengi sana sana, naongelea kwa madada, kwa wanawake. Hii unakuta ni kuhusiana na maziwa. Unakuta ziwa moja linakuwa ni kubwa kuliko ziwa lingine. Sababu ni nini? Ni karibuni kwenye somo tujifunze pamoja. So sababu ziko nyingi sana, kama vile kuna ukiwa na ziwa moja ni kubwa kuliko ziwa lingine, mara nyingi inakuwa ni inaweza kuwa ni cancer, breast cancer, lakini hii isikutishe kwamba eti kuwa na ziwa moja kubwa kuliko lingine ukafikiria moja kwa moja ni una saratani ya maziwa. Hapana. Sababu ziko nyingi. Ukiachana na saratani, vile vile kuna infection inaweza kusababisha ziwa moja kuwa kubwa kuliko lingine. Na vile vile kuna sababu nyingine, unaweza ukapata injury, yani trauma, umeumia nini sehemu hiyo, nao ni sababu mojawapo. Na muda mwingine sababu nyingine kuna kitu kama hormonal imbalance. Hormones zako zikiwa hazijabalance vizuri inaweza kusababisha ziwa moja kuwa kubwa kuliko ziwa lingine. Kwa kuna sababu nyingi nyingi sana, lakini kitu ambacho tunashauri sisi kama madaktari, ukiona ziwa moja ni kubwa kuliko ziwa lingine, inabidi utafute, inabidi uonane na daktari kwa maelekezo zaidi, aidha ufanye vipimo ili kujua kujiweka kwenye safe side yani. Mara nyingi kuwa na ziwa kubwa kuliko ziwa lingine, mara nyingi waga inapataga vijana, yani inamaanisha adults. Hapa ni kuanzia miaka pale baada ya kubalehe, miaka 14, 15 mpaka miaka 28 mpaka 30. Kwa kipindi hichi mara nyingi ya watu hawa ili group na unakuwa wanapata sana, unakuta ziwa moja inakuwa kubwa kuliko lingine. Vile vile kuna kitu kinaitwa menopause. Wanawake ambao wamefika ukomo na wao wanapataga sana hii, lakini sio mara nyingi kama wao wenye umri mdogo. Kama nilivyowaambia, matiti kuwa titi moja kuwa kubwa kuliko titi lingine, sababu zake sio lazima iwe saratani, inaweza kuwa ni sababu nyingine, lakini vile vile kuna umuhimu mkubwa sana kujua saratani ya matiti, nini na nini kinasababisha, matibabu yake na jinsi ya kujizuia au ya kujiweka kwenye upande mzuri ili usipate saratani ya matiti. Kwa hiyo karibuni sana katika somo lingine linalofuata.